Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Joseph Mbilinyi almaarufu kama Sugu au The Real Jongwe naye ametoa mtazamo wake kwa hichi ambacho amefanya Donald Trump kwa rais wa Venezuela akumtumia makomando wa Delta na kumnyakua katika ikulu yake ya huko Venezuela. Joseph Mbilinyi ametoa mtazamo wake katika mtandao wa Twitter kwa kuandika waraka mfupi kwelikweli katika sehemu ya kuchapisha hapo, lakini hichi ambacho ameandika Joseph Mbilinyi kimekuwa na mtazamo mseto kwelikweli, na nukuu hichi ambacho ameandika Joseph Mbilinyi, na nukuu: Donald Trump hacheki na mtu, yani fasta sana, ndani ya masaa 15 tu Maduro kutoka kuwa rais dikteta mpaka mfungwa mwenye pingu mkononi. Na mwenetu Elon Musk amesisitiza na kuna ujumbe wetu hapo not be, sasa ni muda wa kujiuzulu, who are you? Ujumbe wa Elon Musk nanukuu nao ulisema unasema, "Congratulations President Trump, this is a win for the world and a clear message to the evil dictator everyone." Ujumbe wa Elon Musk na tafsiri ya Kiswahili anasema hongera Trump, huo ni ushindi kwa dunia na message ya wazi kabisa kwa madikteta wote duniani. Lakini maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli katika sehemu ya comment section. Wa kwanza anaitwa Salim Kabiti anasema vibaka wa mabeberu mnazidi kujianika hadharani. Lakini Ektivon Komba anasema naunga mkono hoja, huyu ni nywinywinywi ndiye anaweza kunyakuliwa kama karatasi. Lakini Godson anasema atajua sisi kina nani, sio muda mrefu. Lakini Msemi anasema ameandika hapo, amesema anasema Read Jongwe. Lakini mzee Mpini anasema na kushika kiuno. Lakini Mzanzibar anasema dictator everywhere. Lakini Msumeno anasema hivyo dictator everywhere, where my country Tanzania in the world. Lakini Hasra anasema elewa hivyo dictator everywhere. Lakini Salim Kada anasema wananchi wa Venezuela hao wametoka kwa mamilioni kumuunga mkono dikteta wao, alafu kuna vibaraka wa mabeberu wanadai kupinga utekaji, lakini hapa wanafurahi mabwana zao kumteka rais wa nchi nyingine. Unafiki wenye mwendo wa kwenda mbele mbele. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo wametoa katika chapisho la Lili Jongwe au Joseph Mbilinyi alimaarufu kama Sugu. Una maoni gani? Tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe na kutana na notification. Tukutane wakati ujao katika masuala ya siasa. Bye bye.